Nisipatwe na uovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomwomba. Kwa hiyo tunaona Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye hadhi yake, ni mtu mwenye status yake, ni mtu mwenye uchumi wake, ni mtu aliyefanikiwa, ni mtu ambaye maisha yake hayana longolongo. Lakini tunaona jina likabadilisha hatima ya maisha ya Yabesi. Kwa hiyo kumbe jina lina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo leo tutaangalia kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu. Hebu sema nguvu ya jina la Yesu. Sema tena nguvu ya jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Na kabla hatujakwenda kuangalia jina la Yesu au nguvu ya jina la Yesu, nataka kwanza tujifunze kuhusu Ibrahim. Tujifunze kuhusu Ibrahim. Kuna kitu kikubwa hapa ambacho nataka ukifahamu ambacho kitabadilisha maisha yako. Ninaomba ufungue kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Tunaona katika sura hii Mungu anamtokea Ibrahim katika Uru wa Kaldayo na anamwambia atoke katika Uru wa Kaldayo aende katika nchi atakayomwonyesha. Na kuna mambo kadha wa kadha hapa ambayo Mungu anamwambia Ibrahim. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Hebu sema, nitakufanya wewe kuwa taifa. Anafanywa kuwa nani? Kuwa taifa. Nani anafanywa kuwa taifa? Hebu sema Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu anataka kumfanya kuwa taifa, amfanye kuwa taifa, yaani taifa litokee kwa Ibrahim. Taifa la Tanzania litokee kwa Ibrahim. Taifa la Kenya, taifa la Uganda, taifa la Iraki, taifa la Irani, taifa la Marekani litokee ndani ya Ibrahim. Mungu anataka kufanya taifa, lakini anamtoa Ibrahim Uru wa Kaldayo na anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa na kukubariki na kulikuza jina lako. Hebu sema kulikuza jina lako. Hebu sema kulikuza jina lako. Tunaona ishu ya jina hapo. Tunaona ishu ya jina, kwanza taifa, lakini pia jina. Nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kupitia Ibrahimu Mungu anataka hiyo baraka iwafikie watu wote duniani bila kujali lugha, rangi, kabila au taifa, lakini hawa watu wote wabarikiwe kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kuna vitu vya kujiuliza kwamba maono ya Mungu au vision ya Mungu kwanza ni kumfanya Ibrahimu kuwa taifa. Maana yake Mungu anataka kutengeneza taifa, anataka kuunda taifa ambalo hilo taifa atakaloliunda litakuwa ni taifa la Mungu. Lakini pia anataka kutengeneza jina, lakini pia anataka Ibrahimu awe sababu ya baraka kwa mataifa, kwa lugha, kwa jamaa na kwa kabila za dunia. Sasa kuna maswali ya kujiuliza ambayo sijajua kama ushawahi kujiuliza au ulishawahi kufahamu hiki. Hivi ulishawahi kusikia au ulishawahi kuwaza kwa nini Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Alafu cha ajabu huwezi kuona kuna Mungu, huoni mwendelezo, huoni mwendelezo kwamba Mungu wa Yusufu.
Huwezi kuona Mungu wa Yusufu, lakini utaona tu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Halafu inaishia hapo. Huwezi kuona Mungu wa Musa, huwezi kuona. Ni lazima kujifikirisha na kuweza kujua nini haswa lengo na kusudi la Mungu juu ya kumchagua Ibrahim. Alikuwa analenga nini? Na ikumbukwe kwamba Ibrahimu alichaguliwa kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza uzao. Maana yake baadaye aje atokee Yesu Kristo. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15 utaona kuna uzao wa mwanamke pale unaitwa uzao, unaitwa Shilo. Wakati Adamu na Hawa wamekosea, Mungu ametokea kwenye bustani ya Eden anamwambia nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wa nyoka utauponda uzao wa mwanamke kisigino. Na mpango huo au mchakato huo ambao Mungu sasa alikuwa amekwisha kusema kwenye bustani ya Eden, ilikuwa lazima uje utimie. Mungu akamchagua Ibrahim ili kupitia Ibrahim liwepo taifa ambalo taifa hilo atakuja kuzaliwa Yesu Kristo Masihi, ambaye ndiye atakayewaokoa walimwengu na dhambi zao. Lakini unaona kwamba anaitwa Mungu wa Ibrahim, anaitwa Mungu wa Isaka, anaitwa Mungu wa Yakobo. Alafu uone akiendelea kule. Kuna siri hapo ambayo lazima tuitafute na tuweze kuijua leo. Na kuijua hiyo siri wewe kutakupigisha hatua nyingine kiroho na kiimani, lakini pia kujua lipi wapaswa kufanya katika maisha haya. Hebu tuende taratibu. Kwa nini kuna Mungu wa Ibrahimu, kuna Mungu wa Isaka na kuna Mungu wa Yakobo? Na kwa nini haijaishia tu kuitwa Mungu wa Ibrahimu? Kwa nini haikuishia tu kuitwa Mungu wa Ibrahimu mpaka aitwe Mungu wa Isaka? Hakujaishia tu kuitwa Mungu wa Isaka mpaka aitwe Mungu wa Yakobo. Kwa nini? Ina maana kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta. Na inawezekana amekitafuta kwa Ibrahimu hakukipata. Amekitafuta kwa Isaka hajakipata. Amekitafuta kwa Yakobo, na kupitia Yakobo utakuja kuona kupitia Yakobo akafumbua fumbo. Yakobo akaelewa, akaijua nia ya Bwana. Unajua kinachotuchelewesha mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku au kufikia aina ya maisha au level ya maisha ambayo Mungu anaitaka ni kuto kujua nia ya Kristo au nia ya Mungu. Nia ya Mungu ni nini? Kwamba wewe umeokoka, nia ya Mungu ni nini wewe kuokoka? Okay, wewe unaenda kanisani, nia ya Mungu wewe kwenda kanisani ni nini? Usipojua nia ya Mungu wewe kuwepo hapa, utapiga mapambio mengi tu na maisha yako yatabaki vile vile, kwa sababu hukujua nia. Sasa kupitia Yakobo, Yakobo alijua nia ya Mungu ni nini. Lakini utaona Ibrahim hakuwa anajua nia ya Mungu, kwamba yeye kuchaguliwa nia ya Mungu haswa ilikuwa ni nini. Na ndiyo maana utaona kupitia Ibrahim baraka yake ilikuwa ni baraka kwa ajili ya mmoja. Maana yake ilikuwa baraka yake ni kwa ajili ya Isaka. Baraka yake ilikuwa ni kwa ajili ya Isaka ambaye ni uzao wa Sara. Unamwona Ibrahim alikuwa na watoto wengine. Utaona kuna mtoto anaitwa Ishmaeli. Huwezi kuona ile baraka ya kimbingu inaenda kwa Ishmaeli. Ile baraka ya kimbingu inakuwa kwa ajili ya Isaka. Na hii ndiyo sababu ambayo sasa Mungu akaona Ibrahim kwamba kweli nimemtoa na yeye atakuwa baba wa mataifa, Lakini baraka yake imelenga tu kwa mtoto mmoja. Na mimi lengo langu ni kwamba baraka yangu iende kwa uzao wote, wote wabadilishwe wawe uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Ninaomba tuende taratibu, kwa sababu usiponielewa hapo kule mbele hutanielewa. Kumbuka somo langu ni nguvu ya jina la Yesu. Tunataka turudishe heshima ya jina la Yesu na turudishe thamani ya wokovu inayopatikana ndani ya jina la Yesu. Na hatuwezi kurudisha heshima ya jina la Yesu kama hatujajua nini maana ya jina la Yesu na kwa nini Mungu aliamua kulileta jina la Yesu. Na usipojua hivyo haliwezi kukusaidia na litakuwa tu kama jina la kawaida. Lakini na tuhame kwenye level ya kiufahamu, twende kwenye kujua maana halisi haswa kwa nini tumepewa jina. Kwa nini tumepewa jina? Sasa tunaona Ibrahim, baraka yake yeye Ibrahim ilikuwa ni kwa ajili ya Isaka tu, na ndio maana Mungu akaendelea kumtafuta na Isaka naye aone kwa Isaka naye itakuwaje. Lakini utaona pia kwa Isaka pia naye ilikuwa vile vile. Isaka alikuwa na mbaraka wa mtoto mmoja, ila alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Isaka na Esau na Yakobo. Lakini tunaona baraka yake inakuwa kwa mtoto mmoja tu. Kwa hiyo Mungu hapa akaona lile kusudi langu bado nilikuwa nalihitaji halijatimia bado, kwa sababu tunaona anayebarikiwa ni mmoja. Alafu baada ya pale huwezi kumuona kabisa mtoto mmoja wa Isaka anaitwa Esau, na matokeo yake akageukia upande mwingine akaendelea na maisha mengine kule. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni nini? Na ndio maana utaona kwa mfano, ukisoma kwa mfano unaona katika maandiko kadha wa kadha. Lakini pia utaona kupitia Yakobo, Mungu akaona hebu kwa Yakobo hapa napo itakuwaje. Tunamuona Yakobo. Yakobo yeye alikuwa na watoto 12. Yakobo alikuwa na watoto 12. Na kupitia watoto 12, actually mtoto wa ahadi alikuwa ni Yusufu. Ndio alikuwa mtoto wa ahadi. Lakini tunaona baraka Yakobo hakuiachilia kwa Yusufu, lakini aliachilia kwa watoto wote 12. Na alipoiachilia kwa watoto wote 12, na ndio maana utaweza kuona alikuwa na upendo na watoto wote, alikuwa na ukaribu na watoto wote, tofauti na Isaka, tofauti na Ibrahim. Ibrahim upendo wake au baraka yake aliachilia kwa Isaka tu. Isaka baraka yake aliachilia kwa Yakobo tu. Lakini Yakobo hapa ni tofauti. Yakobo hapa ni tofauti. Na utaona kupitia Yakobo sasa jina linabadilika la Yakobo, kwa maana ya kwamba Mungu alikuwa anatafuta jina tangu mwanzo wa Ibrahim. Mungu anatafuta jina ambalo hili jina litakuwa sababu ya baraka kwa watu wote walioko ulimwenguni. Na ndio maana utaona jina Ibrahim halikukamilika. Ndio maana alibeba baraka ya mtoto mmoja, na ambao alikuwa ni uzao wa Sara. Na watoto wengine wa Ibrahim hawakuweza kupata ile baraka. Ndio maana utaona kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 21 mstari wa 10. Hebu sikiliza maneno haya ya Sara. Sikiliza maneno ya Sara anayomwambia Ibrahim. Maneno ya Sara anayomwambia Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 21 ule mstari wa 10.
Anasema hivi. Kwa hiyo nianze mstari wa 8. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Abrahamu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Abrahamu anafanya dhihaka. Mstari wa 10. Kwa hiyo akamwambia Abraham, nani anamwambia Ibrahim? Sara. Akamwambia, kwa hiyo akamwambia Abraham, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Kwa hiyo unaona Ibrahim, jina lake kama Ibrahim halikuwa limekamilika. Kwa nini? Kama Mungu angetumia jina la Ibrahim kujenga lile taifa, kumbuka anamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa. Mungu anaishi ya taifa, lakini pia kuna jina, lakini pia kuna baraka kwa ajili ya mataifa yote. Kwa hiyo Ibrahim kama angekuwa ndio lile jina la ule mji ambao Mungu alikuwa anautaka, maana yake leo hii ungeitwa Israeli, isingeitwa Israeli tena, ingeitwa ya Ibrahim, ungeitwa mji wa Ibrahim. Na kama ungeitwa mji wa Ibrahim, maana yake kungekuwa kuna mapungufu mengi sana, kwa sababu lengo Mungu alitaka aachilie baraka na kuwepo kuna wana wa Mungu, wana wa Ibrahim au wana wa Israeli, wana wa Israeli ambao ndio Mungu ilikuwa ndio lengo lake na kusudi lake. Kwa hiyo unaona Isaka tu ndiye aliyekuwa amebeba hiyo baraka ya urithi, lakini Ishmaeli hakupata hiyo baraka, ingawa alikuwa mwana wa Ibrahimu. Ingawa alikuwa mwana wa Ibrahim, lakini hakupata ile baraka ya urithi, hakupata ule urithi au ile baraka ya kimbingu. Utaona pia kwa Isaka mwanaye au mwana wa Ibrahimu, naye pia jina lake halikuwa limekamilika, kwa sababu alikuwa amebeba mbaraka wa mmoja tu wa kurithi ahadi za Mungu. Tunaona mrithi wa ahadi za Mungu alikuwa ni Yakobo kwa Isaka. Maana yake Esau hakurithi ule mbaraka wa kimbingu au ile baraka ya Mungu hakuirithi. Kwa hiyo Mungu akaona hapa napo hawezi kuweza kutengeneza au kutokeza taifa au nchi ambayo alikuwa anaitaka. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 mstari wa 28. Utaona hapa Esau anamuuliza baba yake, anamwambia baba yake, je, una hii baraka moja tu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 38, mstari wa 38. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 mstari wa 38. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Maana yake hakuwa na mbaraka mwingine Esau, hakuwa na mbaraka mwingine Isaka, alikuwa ameshautoa mbaraka wote kwa mtoto mmoja. Maana yake alikuwa na baraka ya mtoto mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Isaka alikuwa na baraka ya mtoto mmoja tu. Tunamwona Ibrahim alikuwa na baraka ya mtoto mmoja tu. Nataka uelewe hapo nguvu ya jina, nguvu ya jina, kwamba kumbe nguvu ya jina imebeba baraka, kwamba liko jina ambalo limebeba baraka zetu. Tunapoongelea kwa habari ya jina la Yesu, ni jina ambalo limebeba baraka zetu, limebeba kila tunachokihitaji. Na ndio maana tunaona Ibrahim alikuwa na baraka, lakini jina lake limebeba baraka ya mtu mmoja tu, ni baraka ya mtu mmoja tu. Tunamwona Isaka amepewa jina, lakini jina lake limebeba au lina nguvu ya kubeba baraka ya mtu mmoja tu. Lakini pia tunamuona Yakobo. Kwa Yakobo tunaona mambo yanabadilika. Yeye alijua nia ya Mungu. Yakobo yeye alijua nia ya Mungu. Analeta mabadiliko, analeta mapinduzi, anabadilisha mfumo kutoka Ibrahimu Isaka, na kufika kwake mfumo unabadilika. Utaona kwa habari ya kuijua nia. Kuijua nia ni jambo la muhimu sana. Usipojua nia ya Mungu au makusudi ya Mungu au shabaha ya Mungu juu ya eneo lilopo au juu ya jambo unalofanya, ni hasara kubwa sana kama unaendelea kuishi, kwa sababu utapoteza muda wako na mwisho wa siku hautapata kile ambacho kinatakiwa ukipate. Hebu naomba tufungue pamoja kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya pili. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya pili. Nisome kuanzia ule mstari wa 35. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya kulingana na yale yaliyo katika moyo wangu na katika akili yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Neno hili ni mtumishi wa Mungu nabii, anatokea katika nyumba ya Eli. Anatoa unabii akisema kwamba Mungu atainua kuhani, atainua mtu ambaye huyu mtu atafanya sawasawa na nia yake, yaani sawasawa na yote yaliyo ndani ya moyo wake. Ina maana ndani ya moyo wa Mungu kuna mambo ambayo ameyapanga kuyafanya. Mungu anamhitaji mtu ambaye atajua yale Mungu anataka kuyafanya, na hapo ndipo mahala penye ushindi mkubwa sana. Ukijua ninachotaka mimi, nitakufurahia, nitakupenda, na utakuwa mtu wa karibu sana na mimi, kwa sababu sipati kazi. Maana yake kile ambacho nawaza kufanya wewe unakifanya. Ndivyo alivyo Mungu, kwamba kuna mambo Mungu ananuia kuyafanya hapa duniani, lakini anahitaji mtu ambaye atafanya sawasawa na nia yake, sawasawa na yaliyo ndani ya moyo wake. Na Mungu ameahidi huyo mtu akipatikana wa hivyo atamjengea nyumba. Maana yake huyo mtu atakuwa sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu anafanya sawasawa na nia ya Mungu. Kwa hiyo tunamuona Yakobo, yeye akafanya sawasawa na nia ya Mungu. Alikuwa ameibeba nia ya Mungu, alikuwa anaijua nia ya Mungu ni nini kwake. Na ndio maana utaona Yakobo alipotokewa na malaika, Yakobo hakuhitaji baraka ya fedha, hakuhitaji baraka ya mifugo au wanyama, lakini alihitaji baraka ya jina. Hebu sema jina. Alihitaji baraka ya jina, kwa sababu Yakobo alikuwa tajiri tayari, Yakobo alikuwa na mali tayari, lakini kilichokuwa kimekosekana ni jina ambalo litamfanya ajulikane duniani, ni jina ambalo lingemfanya aweze kuwa na nguvu katika ulimwengu wake. Kwa hiyo alipotokewa na malaika, alichokifanya aliomba ili kwamba apewe jina, na tunaona akapewa jina, na hilo jina alikuwa ametaka liwe juu ya watoto wake wote 12 na sio mtoto mmoja. Alikuwa ametaka hilo jina liweze kuwepo kwa watoto wote 12. Na tunasoma baada ya kushindana na yule malaika, jina lake likabadilishwa, jina lake likabadilishwa siku ile ile na kuwa Israeli, kutoka Yakobo na kuwa Israeli.
Ndiyo maana leo hii unaona liko taifa linaitwa Israel. Liko taifa linaitwa Israel. Hilo lilikuwa ni jina la mtu aliyeshindana Mungu na akashinda, aliyeshindana malaika na akashinda, na baada ya kushinda akapewa jina jipya, akaitwa Israel. Akaitwa Israel. Israeli maana yake mbarikiwa, maana yake aliyebarikiwa. Utaona ukisoma hayo maelezo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32. Mwanzo ile sura ya 32 kuanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Mwanzo 32 kuanzia ule mstari wa 22. Utaona maandiko yanasema, akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akawavusha na vyote walivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukatenguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Hebu sema, jina lako ni nani? Sema. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana Mungu na watu, nawe umeshinda. Umeshindana Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Yaani Yakobo anamuuliza yule mtu aliyekuwa anashinda naye, na mimi basi naomba na wewe uniambie jina lako, kwa sababu umeniuliza jina langu, nimekuambia naitwa Yakobo, amenibadilishia jina, na mimi ningependa nijue jina lako. Kwa nini waniuliza jina langu? Anauliza au anamjibu Yakobo. Akambariki huko. Yakobo akapaita mahala pale Penueli, maana alisema, nimeonana Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Nafsi yangu imeokoka. Kwa tunaona jina lake likabadilishwa. Kwa hiyo ndio kutokea pale sasa tunaona jina jipya la Yakobo, na tangu pale utaona anaitwa Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Anaitwa Mungu wa Israeli. Na wale watoto 12 wakaibeba hiyo baraka ya jina, wakaanza taifa linaitwa Israeli ambalo lipo mpaka leo kwenye ramani ya dunia, linaitwa taifa la Israeli. Maana yake Yakobo aliwafanya wanawe kuwa wana wa Mungu. Hakumtaka kumfanya mmoja tu awe mwana wa Mungu, lakini aliwafanya watoto wote 12 wawe wana wa Mungu au urithi wa Mungu au taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Agano Jipya yupo mmoja naye pia alishinda, alishindana na akashinda, naye sio mwingine ni Yesu Kristo. Na baada ya kuwa ameshinda akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Maana yake akapewa jina jipya, akapewa jina jingine. Kwa hiyo tunaona katika Agano Jipya yupo mmoja tena mwingine mwenye nguvu kuliko Yakobo, ambaye alishindana na hivyo akakirimiwa jina kubwa kuliko kila jina au kuliko jina la Israeli. Kwa jina hilo taifa lake lote linaitwa kwa jina lake, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nataka unisikilize kwa makini sana. Na nani kuhamisha huko sasa kwenye mlolongo huo wote wa Mungu kutafuta Kwa sababu lengo la Mungu lilikuwa ni jina. Alipokuja kwa Ibrahimu alikuwa anatafuta jina. Akaja kwa Yakobo, kwa Isaka anatafuta jina. Akaja kwa Yakobo akalipata jina. Taifa likaanza. Na taifa lilipoanza, baadaye akaja akazaliwa Yesu kwenye hilo taifa au kwenye hiyo jamii ya watoto wa Ibrahim, akaja kuzaliwa Yesu Kristo. Na tunaona kupitia Yesu Kristo aliyezaliwa, akalelewa, akaishi, akakua, na baadaye akateswa, akapitia mateso mbalimbali. Na baada ya mateso haya aliposhinda akapewa jina ambalo jina hilo ameririthi kutoka kwa baba yake. Maana yake hilo jina amepewa kutoka kwa baba yake. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Hata wakati ule tulipokuwa wafu. Kitabu cha Waefeso. Hebu ngoja tuweke mambo vizuri kwanza hapo. Wafilipi, samahani. Wafilipi sura ya 2. Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yupo na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, Yesu alitoa namna ya mtumwa, aliacha enzi yake, aliacha utukufu wake. Biblia inasema akashinda mauti. Mungu akamkirimia jina. Maana yake akampa jina lipitalo kila jina, akapewa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kwa sasa jina la Yesu ndiyo jina la urithi wa taifa la Mungu kwa sasa, ndiyo jina la urithi. Na utaona Yesu hili jina ameririthi, lilikuwa ni jina la baba yake, lakini akapewa yeye hilo jina. Lilikuwa ni jina la baba yake, lakini akapewa hilo jina. Kwa hiyo leo hii kwenye ulimwengu wa sasa au kwenye Agano Jipya tunalo jina, sio la Ibrahim tena, wala sio la Isaka tena, wala sio la Israeli tena, bali tunalo jina la Yesu Kristo, ambalo jina hilo linapita majina yote.
Na kwa jina hilo Biblia inasema kila ulimi utakiri na kila goti litapiga, la vitu vya duniani, vitu vya mbinguni na vitu vya chini ya nchi. Maana yake kuzimu wanalitambua jina la Yesu. Maana yake mbinguni wanalitambua jina la Yesu, na hata duniani pia wanalitambua jina la Yesu. Sasa ni majira tuliyopo leo, tunataka turejeshe nguvu ya jina la Yesu ili lianze kutredi tena duniani. Kama enzi za kanisa la mitume, jina la Yesu lilikuwa linasumbua. Kuna watu walikuwa hawalali wakisikia jina la Yesu, wakisikia linatajwa mahala, vyombo kabatini vilikuwa vinakosa ushirika. Ndivyo ambavyo tunaingia kwenye kipindi kingine, kwenye wakati mwingine. Kama kuna mtu yeyote analoga kwenye mtaa huu, tukilitaja jina la Yesu tu, kule nyumbani kwake mambo yanaharibika. Haleluya! Na hili jambo linawezekana. Linawezekana kwa namna gani? Kwanza sisi ambao ndio walengo wa hilo jina, kujua asili ya jina, kwamba asili ya hii jina ni nini. Hebu nikuonyeshe asili ya jina la Yesu. Asili ya jina la Yesu. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Zekaria ile sura ya 10 mstari wa 12. Tuangalie asili ya jina la Yesu. Zakaria ile sura ya 10 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: nami nitawatia nguvu katika Bwana, na watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Hebu sema, watatembea huku na huko katika jina lake. Nirudie tena kusoma Zekaria ile sura ya 10 mstari wa 12. Nami nitawatia nguvu katika Bwana. Tunamwona nabii Zekaria anapata ufunuo, analiambia kanisa kwamba atawatia nguvu, atawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Katika kutembea kwao liko jina lake ambalo litawafanya washinde kila watakakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini maisha yetu yamekuwa ya kawaida, mbali na vile ambavyo tunatakiwa tuwe? Kuna vile Mungu anavyotaka uwe, kwamba unapotembea huko na huko unatembea kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina lake. Maana yake unapotembea kwa nguvu ya jina lake unakuwa kama Petro na Yohana, wanakwea wanakwenda saa ya kusali saa 9, wanatembea ndani ya nguvu ya jina. Wanamkuta mtu kiwete, wanamwambia hatuna fedha, hatuna cash, lakini tuna jina ambalo jina hili linaweza kufanya viungo vya miguu ambavyo haviwezi kutembea vikatembea. Kuna mahala fedha haiwezi kuleta solution. Kuna mahala dhahabu haiwezi kuleta solution. Kuna mahala elimu haiwezi kuleta solution. Na ndio maana utaona duniani leo hii kama ni elimu zipo, watu wamesoma leo hii kuliko kipindi cha nyuma. Lakini unajaribu kuwaza, huu ni ulimwengu umestaarabika, una watu waliosoma, lakini mambo yanaendelea ni mambo ya hovyo. Lakini kipindi cha kina Petro kilikuwa ni kipindi ambacho hakuna hata elimu, na ndio maana unaona Petro hakuwa amesoma, hakuwa na elimu, na hata Biblia inasema wakawaona ni watu wasio na elimu, maana yake hawajai kwenda shule, Lakini kutokwenda kwao shule hakufanya walale njaa, hakufanya wadharaulike, hakuwafanya waishi maisha ya ovyo ovyo, lakini nguvu ya jina la Yesu iliwafanya watredi katika utandao na waishi sawasawa na Mungu alivyotaka. Ni saa imefika. Ni kweli umesoma sawa, ni kweli una biashara sawa, lakini bila jina la Yesu biashara haitanunulika. Bila jina la Yesu hata kama umesoma huwezi kupata kazi. Lakini leo naye nikupe jina la Yesu ili uende nalo kila unakokwenda. Na kama kuna mtu huna kazi, tegemea kazi kwa jina la Yesu. Kama uko hapo umesoma na unatafuta kazi unakosa, lakini elimu unayo, cheti unacho, umefaulu vizuri, lakini kazi hupati, umekosa jina la Yesu. Walio na jina la Yesu mahala popote wanapata kazi, mahala popote wanafanikiwa, wakiuza wakifanya biashara wanauza. Ni wakati wa wana wa Mungu wauze kwa jina la Yesu. Nasema ni wakati wa wana wa kingdom wauze kwa jina la Yesu. Ukifungua biashara iuzike, ukifungua genge liuzike, ukifungua mgahawa watu waje wanunue chai kwako, wanunue chakula kwako. Kwa nini? Iko nguvu ya jina la Yesu italeta wateja kwa jina la Yesu. Haleluya! Hauhitaji kuzindika, hauhitaji hilizi, hauhitaji kubeba kombe ili mambo yaende. Unahitaji kubeba jina la Yesu tu. Haleluya! Hebu sema, Yesu wa Nazareti, badilisha maisha yangu leo, badilisha kuwaza kwangu leo, badilisha mtazamo wangu leo. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu. Nahitaji hiyo nguvu ibadilishe maisha yangu, ibadilishe mawazo yangu, ibadilishe imani yangu, ibadilishe mwelekeo wangu. Kila mahala maisha yangu yaliyopindishwa, naliingiza jina la Yesu, lirekebishe tabia, linyooshe palipopinda, lisawazishe palipoparuzwa, lishushe kila kilima, lijaze kila bonde kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Twende taratibu. Tunaona evidence ya kwanza, asili ya kwanza, kwamba jina la Yesu, tunaona Mungu anawaambia kwamba atawatia nguvu, nao watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Kumbe ni saa ya kutembea katika jina lake, ni saa ya kufanya biashara katika jina lake, ni saa ya kuhubiri katika jina lake, ni saa ya kwenda biashara katika jina lake. Pokea jina kwa jina la Yesu. Nasema pokea jina la Yesu kwa jina la Yesu. Litakubadilisha, litakutofautisha, litakufanya kuwa kiumbe wa ajabu, litakufanya wewe hata kama hujasoma, litakuza kiwango chako, hata jua mtu hujasoma, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tuangalie kitabu kile cha Zaburi. Tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura ya 44 mstari wa 5, na kuonyesha asili ya jina. Zaburi 44 mstari wa 5. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Hebu sema, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Sikiliza, kila anayekupinga unapokuwa na jina lake unawakanyaga. Nasema unawakanyaga. Na haya ni majira ya kuwakanyaga kila anayekupinga kwa jina la Yesu. Anayepinga injili inayobadilisha tunamkanyaga. Anayepinga neno la Mungu lisiendelee mbele tunamkanyaga. Anayepinga uweza wa Mungu udhihirike na kutenda kazi tunamkanyaga. Kwa hiyo tunaona Daudi anasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Tutawakanyaga watupingao. Hebu sema na wakanyaga wanaonipinga kwa jina la Yesu. Sema ninawakanyaga wanaonipinga, wanaopinga biashara yangu, wanaopinga kazi yangu. Sema na wakanyaga kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona tutawakanyaga. Lakini kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza 17:45. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Unaona, Daudi alikuwa anajua siri ya jina. Hakuwa anatembea tu hovyo, lakini alikuwa anatembea kwa nguvu ya jina. Anatembea kwa nguvu ya jina. Anasema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe unanijia na tunguli, unanijia na talasimu, unanijia na pimbi na mkia wa mbuzi, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza, unapoenda kwenye interview pia ulipoenda, hiyo kazi sio wewe peke yako unaitaka. Mko wengi na wenzako walishalala kwa waganga wa kienyeji, ana wiki nzima amevumbikwa, yani anapikwa kwenye chungu cha mganga wa kienyeji, alafu unaibukia tu na vyeti vyako, naenda nikafanya interview. Wenzako wamelala kwenye makaburi usiku kucha, wameoga njia panda, wamepasua nyanazi, wamefanya mambo yote ambayo wewe unayajua. Wewe unafikiri utamweza? Na ndio maana Daudi yeye anasema, nakujua wewe Goliati, una miungu yako wewe, na najua wewe unaamka asubuhi na mapema unaabudu miungu yako na unatoka kule unakuja kutukana na majeshi ya Bwana, na mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Maandiko yanasema alipotokeza, hakuna kitu kinafikirika eti kombeo linamuua Goliati, mtu wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake. Haijawahi kutokea wala haitazamiwi. Na ndio maana hata Sauli alipomuuliza Daudi, unamuua na kitu gani? Akamwambia namuua na kombeo. Akamwambia, mwanangu, sikiliza, haya mambo hayaendagi hivyo. Mimi ni baba yako, nina uzoefu wa kivita, nimeshaongoza hili taifa kwa muda kadhaa na ninajua shughuli za kivita jinsi zilivyo. Tunabeba gogo, upanga na mkuki na ngao na mavazi, ingalau usitiri mwili. Akaambia mimi sihitaji kusitiri mwili kwa sababu nalo jina lipitalo majina yote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona jina la Yesu linaweza kufanya hata kombeo likawa na uwezo wa kuweza kuleta ufunguzi kwa jina la Yesu. Yawezekana kwenye maisha yako una kombeo tu, elimu yako yawezekana ndiyo kombeo, yawezekana mtaji wako ndiyo kombeo, lakini jina la Yesu laweza kubadilisha historia. Yule aliyeshujaa ameuawa na jiwe la mchungaji kondoo. Yaani mchungaji wa kondoo ameua shujaa aliyekuwa shujaa miaka mingi. Ndivyo ambavyo itatokea na kwako kwa jina la Yesu. Kuna historia inakwenda kutengenezwa. Yule mchawi aliyeloga siku nyingi, aliyelaza mtaa mzima, aliyetesa watu wote, nasema saa yako sasa, inuka, maana Bwana amekushikisha mkono na vita iko juu yako na utashinda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona kwa jina la Bwana wa majeshi, akamwendea kwa jina la Bwana. Unaona jina kumbe lina nguvu na kuonyesha tu historia ya jina. Lakini pia utaona Yesu mwenyewe wakati anamaliza kazi. Kumbuka Yesu hilo jina amepewa na baba yake. Hebu tuangalie namna alivyopewa hilo jina. Hata yeye Yesu hilo jina sio lake.
Sio lake, amerithi, amelipokea, amepewa na baba yake. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa 4. Amemfanya bora kuliko malaika kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Aha, kumbe hata Yesu, hata Mwokozi mwenyewe, hilo jina sio lake, amerithi. Ni jina la baba yake, ni jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi, akamrithisha, akampa hilo jina. Na ndiyo maana utaona Yohana sura ya 17, kitabu cha Yohana ile sura ya 17, kitabu cha Yohana ile sura ya 17 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Yohana 17 11 hadi 12. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa. Hebu sema, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa. Nani anasema hivyo? Mwokozi Kristo. Kristo anamwambia baba yake, jina ulilonipa ninaomba kwa jina hilo uwalinde hawa, ulinde biashara hii, ulinde familia hii, ulinde ndoa hii. Na mimi nasema kwa jina lile la Yesu akulinde wewe kwa jina la Yesu. Nasema ulindwe na mauti kwa jina la Yesu, ulindwe na adui zako kwa jina la Yesu. Yesu anatamka hayo maneno, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. 12. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kumbe jina la Yesu linalinda, linatunza. Utunziwe maisha yako kwa jina la Yesu. Kumbe jina la Yesu lina vitu vingi sana, lina kazi kubwa sana, linaweza kuwakusanya watoto wakakaa mahala pamoja, linaweza kulinda biashara yako, kulinda kazi yako, jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, Yohana 17 mstari wa 6. Yohana sura ya 17 mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Jina lako nimewadhihirishia watu wale. Neno kudhihirisha maana yake kulifunua. Nimelifunua jina lako kwa watu wale. Aha. Kumbe jina lina uwezo wa kufunikwa. Kumbe jina lina uwezo wa kufunikwa. Kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika sio kwamba jina la Yesu limepoteza nguvu. Aha. Lina nguvu ile ile, ila tu limefunikwa. Ila tu limefunikwa. Na limefunikwa na matendo yetu. Lakini pia limefunikwa kwa sababu hatujajua umuhimu wa hilo jina. Tunataka lifunuliwe. Tuanze kuona matokeo ya jina la Yesu. Hakuna miujiza bila jina la Yesu. Hakuna wokovu bila jina la Yesu. Haipo. Asikudanganye mtu.
Hebu tuangalie Yohana 17:25. Yohana 17 mstari wa 25. Baba mwenye haki, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nilikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Wamejua ndiwe uliyenituma. Aha. Yesu anasema akimwambia baba yake, dunia haikujua wewe, ila mimi ndiye niliyekujua. Na anasema ulimwengu haukujua, lakini mimi nilikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Anawaambia hao wamejua kwamba wewe ndiye uliyenituma, wamejua kwa sababu nimewatambulisha au nimewafahamisha. Kwa hiyo jina la Yesu lilitoka kwa baba yake likaja kwa mwana, na sasa lipo kwetu katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Narudia tena sentensi hiyo. Jina la Yesu lilikuwa kwa Baba, likaja kwa Mwana, na sasa lipo kwetu katika Roho Mtakatifu. Tumepewa sisi watu wa taifa lake, tumepewa sisi watu wa urithi wake, tumepewa sisi tuliooshwa kwa damu ya Yesu, tumepewa jina. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nini? Sema tumepewa jina. Hebu angalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Mathayo 6:9. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu sema jina lako litukuzwe. Aha, kumbe jina lake linatakiwa lianze kutukuzwa sasa. Haya yalikuwa ni maombi. Yesu anawafundisha wanafunzi, anawafundisha salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, yuko mbinguni, jina lako litukuzwe. Ana jina. Sasa kutukuzwa kwa jina maana yake nini? Maana yake lifunuliwe. Yalikuwa ni maombi kabisa. Watu wanaomba, Bwana lifunue jina lako. Na jina lilipoanza kufunuliwa, ishara zikaanza, miujiza ikaanza, maajabu yakaanza, mambo yakatokea. Kwa nini? Kuna watu walikuwa wanaomba jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe hapa duniani kama kule mbinguni, kwa sababu jina hilo mbinguni linajulikana, kuzimu linajulikana, na duniani linajulikana. Kwa hiyo inatakiwa sasa lianze kufunuka sasa, lianze kuonyesha maajabu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nataka nirudie tena mstari huo, wala hakuna wokovu katika mwingine. Hebu sema wala hakuna wokovu katika mwingine. Sema wala hakuna wokovu katika mwingine. Unaona Biblia inasema hakuna wokovu katika nini? Mwingine. Sasa mbona kuna kitu nakileta wewe? Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine. Maana yake wokovu ni Yesu. Maana yake uponyaji ni Yesu. Maana yake kufanikiwa ni Yesu. Maana yake kuondoa uchawi ni Yesu. Kuondoa mapepo ni Yesu. Kudhurumu mashetani ni Yesu.
Hapo huoni nini? Kuna watu tumeongeza cha juu, tumeweka kikofia tumeweka vya kwetu. Yaani tumezua bati tukaweka makuti. Unaona vice versa hiyo. Tumezua bati la msauzi tukaweka makuti kutokea Tanga. Umeweka makuti yako pale. Alafu unaona joto sana. Nimeamua kutoa msauzi, nimeamua kuweka makuti. Kusubiri uone makuti yapigwe na jua afu yaoze, alafu mvua inyeshe. Utafikiri katika uko chini ya mwembe. Bwana Yesu asiwe. Bwana Yesu asiwe. Kwa hiyo unaona Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Mwambie mwenzako hakuna jina jingine chini ya mbingu ulilopewa linalotaka kuokoa ila ni jina la Yesu. Mwambie kama una kingine kwenye mkoba kitupe sasa hivi haraka sana. Kama una hirizi itupe haraka sana. Unamkosea Yesu. Umetoa msauzi. Unaweka makuti, unaweka manyasi. Bwana Yesu asiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba jina la Yesu ndiyo final. Hakuna kingine wala hakitakiwi. Na jina la Yesu halihitaji msaidizi, halihitaji kusaidiwa, lenyewe ni ngome imara, na kila amelikimbilia amekuwa nini? Salama. Likimbilie mchana wa leo. Nasema likimbilie mchana wa leo. Anahitaji salama, likimbilie mchana wa leo. Lenyewe linatoa salama, linatoa maisha bora, linatoa maisha yenye viwango, linatoa utajiri, linatoa haki, linatoa amani. Pokea kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya. Utanielewa tu. Hata kama unielewi wewe ni nunda kiasi gani, utanielewa tu. Majira yanakuja na saa inakuja, kila anayeabudu katika mlima yule hataabudu tena. Wote watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Wote watamtukuza Bwana katika roho na kweli. Hakuna watu wataenda kwa waganga wa kienyeji tena. Hakuna watu wanatumia hirizi tena. Hakuna watu wanatumia maji tena. Hakuna watu wanatumia chumvi tena. Liko jina lipitalo kila jina, lenyewe linajitosheleza kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asimame sema amen. Tunataka tumuinue Yesu, tumpe uwanja, kazi ibaki kwake, na ukimpa nafasi atachokonoa hata vitu ambavyo huvijui, atafungua mizigo ambayo wewe hujawahi kuifungua. Kuna mahala vitu vingine tunavitengenezea havifiki, lakini jina la Yesu kuzimu lipo, mbinguni lipo, duniani lipo. Maji mbinguni hayapo, chumvi mbinguni haipo, iko hapa tu. Hata kuzimu hamna chumvi, asikudanganye mtu. Ila mbinguni liko jina la Yesu, duniani liko jina la Yesu, kuzimu liko jina la Yesu. Tunataka tuitetemeshe kuzimu kwa dakika chache kwa kuliita jina la Yesu. Nitakuonyesha kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa wanajua.